Mwanadada Jacqueline Wolper ambaye pia amejizolea umaarufu mkubwa sana kupitia ulimwengu wa filamu upande wa Bongo Movie, kwa upande wa Bongo Tanzania amejizolea umaarufu mkubwa sana kwa upande huo hapo wa filamu. Bwana Wolper ni mmoja kati ya wanawake ambao sasa hivi wana mafanikio makubwa sana, ukizingatia ni kwamba anajishughulisha pia na mambo mengine tukiachana na masuala mazima ya uigizaji wa filamu, anajishughulisha na vitu vingine. Ana duka lake la Wolper Stylish na ambalo anawavalisha wasanii pamoja na watu wengine mbalimbali. Bwana Wolper, kabla ya kuanzisha ama kuwa na hili duka lake, kulikuwa kuna story huko nyuma kwamba alikuwa akipata pesa zake kupitia wanasema kudanga. Kwa hiyo alikuwa ni mmoja kati ya wanadada ambao walikuwa wakitajwa kwamba walikuwa wakipata pesa zao kupitia wanaume, yani kwamba walikuwa wanadanga ndio wanapata pesa za kuvaa, wanapata pesa za kuishi, wanapata pesa za kula bata na vitu vingine kama hivyo. Muda mchache ambao umepita, Wolper ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameposti video akiwa analalamika kwamba siku hizi kuna zile aina za wanaume zimeisha kabisa, yani ile ambayo unakaa labda unakuta mwanaume anasema labda nataka nikununulie labda Range, ama nataka nikutoe out, ama nataka nikupe labda kiasi fulani cha pesa au nini. Anakuambia na miaka kama miwili sasa hivi hizo fujo fujo hajazisikia, mwenyewe anaziita fujo za wahaya, anasema hajazisikia. Ameposti ni clip video ambayo akiwa anazungumza hivyo vitu.
Na miaka kama miwili hivi zile fujo za waya sizisikii. Wale mapedeshe, mwanamke unakuta kanunuliwa na bwana wake kigari maskini KST, tokea pedeshe anasema mtoto mzuri kama wewe tembelea gari gani eh? Gari za mikopo hizo, gari za msaada, gari za kupeleka watoto shule. Simu aisembu, njoo mchukulie huyu binti Range Rover, gari mpwa mpwa mpwa. Unakaa wapi? Nakaa Sinza. Amia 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 Masaki. Jamani, ifo Yesu, ifo Mola, hebu turudishie wale wanaume wa zamani, wale wa kuonga ma Range Rover na wakutupeleka.
Sawa, ameposti hiyo short clip video ambayo alikuwa akizungumza hayo maneno, lakini pia chini amesindikiza na maneno ambayo yanasema, mko wapi masponsa wetu, we miss you. Sasa hivi hatutaki magari, tunaomba 100,000 tu kila week. Alafu akaweka viemoji vya kucheka. Ni clip ambayo anazungumzia sana masuala ya wanaume siku hizi kutokutoa hela, labda wamekuwa wabaili.